Jamani, haleluya. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema? Hivi unataka nini? Mungu anakuwazia mema. Sijakwambia mgeukie jirani yako, we ni wakula mema. Nasema utakula mema hata kama utaki. Yaani sikuombi ule mema, ila nitakuombea na yatakupata kwa jina la Yesu. Wewe ngoja, kwani mganga akiroga mtu anamuomba radhi? Na mimi ninakuombea ule mema kwa jina la Yesu. Sawa, mstari wa pili. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake anaitwa Ziba. Napenda kwa Kiingereza inaitwa Ziba. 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 Wewe nisaidie kusoma Ziba. Sema Ziba. Na leo tutadili na Ziba, tutawazibua wakina Ziba. Utajua maana ya Ziba. Angalia sasa. Basi wakamwita aende kwa Daudi mfalme. Akamuuliza, wewe ndiwe Ziba? Angalia utajua maana ya Ziba. Ukiwa na marafiki Ziba, wang'oe kwa moto wa Yesu. Akasema, mimi hapa ndiye mtumishi wako. Twende mstari wa 3. Aha. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote kwa nyumba ya mfalme aliyepita Sauli nimtendee mema? Si unaona hapo? Ziba akamwambia mfalme, Jonathan, swaiba wangu, unaona mambo hayo eh? Jonathan akamwambia Jonathan anaye mwana hata sasa. Yaani ana mtoto, litakiwa useme ana mtoto uishie hapo. Mfalme anasema ana mtu. Sikiliza Ziba sasa. Unaona? Akasema anaye lakini kilema. Nani alikwambia kilema au kipofu? Tunataka mtu, shida ale mema. Unaona wakina Ziba hao? Kazini bosi anauliza, hivi leo kaja Joe, kuna vitu, kuna tenda tumpe ya nyumba 10 hapa ajenge haraka haraka, tutafutie pato. Anasema Joe yupo ila kaokoka sana. Inakuhusu nini wewe? Yupo. Kuna mabinti hivi, yupo Judy natamani anaweza akamfaa. Kuna ndugu yangu kaokoka yuko HopeCity amuoe. Anasema Judy tatizo mtoto sana. Hajua kwambia machua au imachua, yupo Judy. Mwambie mwenzako acha uziba. Geuka jirani yako mwambie acha uziba. Mwambie ukiniletea uziba nitakuzibua. Nisipokuzibua Yesu atakuzibua. Mstari wa 4 sasa. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Ona Ziba. Mungu akutenge na wakina Ziba. Hujanielewa? Nasema Mungu akutenge na wakina Ziba. Ona sasa kauzibe huyo. Yuko wapi sasa hata kama ana kilema? Mfalme aulizi kilema, anasema yuko wapi? Mtoto watu anatakiwa kuolewa, binti wa watu mweusi sana. Nani alikwambia anatafutwa mweupe sana? Hebu. Haya, Ziba akamwambia mfalme, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo-debari. Hapo ndio aliharibu kila kitu. Maana Lo-debari ni kama pango la wanyang'anyi. Nitakwambia maana ya Lo-debari. Yaani hapo ndo alikuwa anamuua kabisa. Mzee, nilikwambia kilema akija kugusa. Sasa yuko Lo-debari. Yuko Lo-debari. Yaani angekuwa ni mwanamke angekwambia yupo kwenye dangulo. Nikwambia lugha utaielewa. Yuko danguloni. Yule mwanamke anataka kuolewa. Umesema yuko wapi? Danguloni sasa. Ili ukome, yuko danguloni. Nimekwambia mimi ni Ziba, yuko Ziba lazima azibuliwe. Umenielewa? Wewe hujanielewa. Unajua Ziba, wewe shauri lako. Yuko Lo-debari. Mstari unaofuata. Mfalme akatuma watu kumuondoa katika nyumba ya Makiri. Ukiona Biblia inarudia hilo neno mara mbili mbili, kuna ngoma katika Lo-debari. Umeona? Twende haraka haraka. Biblia ni tamu. Basi Mefiboshethi mwana wa Jonathan, mwana wa Sauli, kwa lugha nyepesi, mwana wa mfalme. Angekuwa hai Jonathan angekuwa ndo mfalme anayechukua, lakini angekuwa hai ndio mjukuu, the great grand, yani huyo ndo mjukuu mkuu wa mfalme mkuu, mjukuu wa kwanza Mefiboshethi. Unaona, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumishi wako. Twende, nakaribia kumaliza, usichoke. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Jonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote. Mbona sisikia amina? Unaona mema hayo, unaona mema babu yako, na utakula chakula mezani pangu daima. Yaani utakula ikulu, wewe hujaelewa. Mfalme akai Keko, mfalme akai Tandale. Anakwambia utakula mezani pangu. Mfalme akai kwetu Mbagala, si watukani wa Mbagala mpo hapa.
Hata kama mpo tunawaita, hii ni Hope City duniani kote Tanzania, mje. Jamani, amina. Au hawaruhusiwi? Pastor Joe, hawaruhusiwi, wanaruhusiwa? Tunaruhusiwa watu wa kila sampuli, si ndio? Utakula chakula miguuni pangu, yani mezani Ikulu. Endelea kinachofuata tuone kama kuna neno. Niishie hapo nisikuchoshe. Sasa ndugu yake Morris, jamani, tumesimama ngoma hii. Ndio unaofuata. Peleka mstari. Akasujudu akasema, mimi mtumishi wako ni nani hata umwangalie? Nitaka ili neno muangalie mbwa aliyekufa. Yani umekumbuka mbwa leo, utaelewa tutapoendelea sasa. Endelea. Mfalme akamwita Ziba mtumishi akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa huyu huyu katika jina la Yesu. Baba, leo ni Jumapili ya utukufu sana, Jumapili ya kufutwa machozi, ikawe Jumapili ya kurudishiwa tumaini mara 100, ikawe Jumapili ya kicheko mara 100, ikawe Jumapili ya faida katika jina la Yesu ali hai, ikawe Jumapili ya kukumbukwa na wewe Bwana uliye hai, ya kukumbukwa na watu wema waliotusahau siku nyingi kwa jina la Yesu ali hai, ikawe Jumapili ya kufutwa machozi, ikawe Jumapili ya kutangaziwa promotion kwa jina la Yesu, ikawe Jumapili ya mwanzo wa kufaulu juu ya kufaulu na juu ya kufaulu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu, neno lako ni halisi, neno lako ni wewe, neno lako wewe, neno lako unapolituma linatuletea baraka na linatutoa kwenye shida. Kalibariki neno lako, mtukuze mwanao kwa utukufu wako. Nitumie tu na usinitumie ukaniacha. Na mimi pia sema na mimi, badilisha na ugeuze maisha yangu, na mamilioni na mamilioni ambao wako na sisi kwenye mtandao na waliopo hapa, e Bwana, ikawe Jumapili ya utukufu na heshima, ni katika jina kuu linalopita majina yote la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nisaidie kusema amina kubwa kwa Bwana aliye hai. Nisaidie kusema amina kubwa kwa Bwana. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utaona sasa, mimi napendaga tusome neno likiingia, mnisamee hizo purukushani purukushani, wewe mjazoea na kakaangu Pastor Morris, mnisamee sasa, ndio ndugu zake ana vichwa vya sampuli vingi vingi, na hii ni sampuli moja Mungu ametaka muionje. Jamani, haleluya. Haleluya. Sasa kama unaandika ujumbe, tuwe na ujumbe mtamu unaosema kutoka Lo-debar mpaka Ikulu, from Lo-debar to palace. Hata usiposema amina, watu wacha huku kama wananifurahisha upande huu, acha nihubiri nikae huku. Nasema from Lo-debar to palace. Huku kuzuri huku nyie, kama nyie ni wa Lo-debar shauri yenu huko, nasema huku huku. From Lo-debar to palace. Kule ningekuwa kule ningeama, labda ngoja nione huruma. From Lo-debar to palace. Huku nako kumenoga. Kutoka Lo-debar mpaka palace. Jamani, haleluya. Watoto wa Yesu, haleluya. Nini tunaposema Lo-debar? Hii neno nataka uende nayo vizuri. Lo-debar mpaka Ikulu. Hapa tunaongea mtoto wa mfalme. Tunaongea mjukuu wa kwanza wa mfalme. Tunaongea watoto wa wakuu. Kwa lugha nyepesi tunawataja watoto wa wakuu kama sisi tulivyo watoto wa mkuu Yesu Kristo aliye hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi ni watoto wa mkuu Yesu aliye hai. Wenda na we unapita mahali kama alikopita Mefiboshethi. Wenda uko namna hiyo na wewe Mefiboshethi uko hapa. Lakini nataka habari njema nikutangazie. Waliojua wamekutupa, nataka nikwambie mbingu zimekukumbuka kwa jina la Yesu ali hai. Nasema mbingu zimekumbuka maisha yako. Jamani, haleluya. Hata wakina Ziba wazibe, majira ya Bwana yakifika, hamna cha Ziba mbele yako. Atatuma malaika, atakuja Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya. Majira ya kwako ya kujiliwa yakifika, Mungu hatumagi malaika peke yake. Kuna wakati anakuja mwenyewe mzima mzima. Kuna wakati Mama Samia hatumi mtu, anakuja mwenyewe. Haleluya. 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 Maisha yetu yako kwa safari ya kutoka Lo-debar kuelekea Ikulu. Tunafanana na huyu kijana wa mjukuu wa kwanza wa mfalme Sauli. Huyu anabeba picha ya maisha ya kanisa la Kristo.
Tunafanana nao, ni kama wana wa Israeli. Tunafanana nao. Kanisa linatembea, kanisa linasonga, kanisa kuna mahali tunakwenda, mahali pa ndoto zetu, mahali pa miujiza yetu, mahali pa maombi yetu, kuna mahali tunakwenda. Lakini kuna mahali panaitwa Lo-debar. Lo-debar. Nikueleze kwa dakika chache, alafu nasikia kuomba sana hii ya ibada. Si kwa nini, lakini nasikia kuomba, nasikia machozi. Si kwa nini, kuna mtu utafutwa machozi kwa jina la Yesu. Nasikia ndani yangu hata nikijikaza. Jiandae, Mungu amekuona kwa jina la Yesu. Lo-debar ni nini? Nikomboe wakati wangu nisiongee sana. Lo-debar ni mahali, andika sasa nikupe tafsiri kama mbili au tatu, alafu tukaombe. Lo-debar ni mahali pa kusahauliwa. Lo-debar ni mahali kama pa kutelekezwa. Lo-debar ni mahali pa kuachwa kwenye jangwa mzee, kule tulikotoka. Kama nataka kuconnect hivi, ni mahali pa kutelekezwa, ni mahali pa kuachwa peke yako, ni mahali pa kukaa tu kama mwenyewe vile, yani kama wote duniani wamekusahau. Panaitwa mahali pa kusahauliwa, Lo-debar. Unaweza kupata picha mjukuu wa kwanza, the great grandson wa mfalme wa kwanza, the first king of the nation of God, Mfalme Sauli. Inawezekanaje mfalme amekufa? Mfalme alikuwa na marafiki. You want to tell me that mfalme alikuwa na maswaiba, mfalme alikuwa na watu wa karibu, alikuwa na mawaziri, alikuwa na maliwali, alikuwa na manini hawa, kama leo ningesema madiwani, alikuwa na wajumbe wa nyumba kumi kumi, wote walikuwa wabaya kwake. Sio kweli. Lakini Mungu kuna wakati anatuacha. Ni kama vile watu wanatusahau. Ni kama vile watu wanasema amezikwa, ametupwa huko. Lo-debar ni mahala pa wote. Hata ufunge nane kavu, jiandae. Lord ni pa wote. Hata ukuwe na upako hujapata kuona. Ulale kanisani, maisha yako yawe kanisani. Na choo unaenda unarudi kanisani. Unakula hapa hapa. Lo-debar, jiandae. Sikuombei ikae muda mwingi, lakini utaonja Lo-debar. Nakwambia Lo-debar, hata maaskofu wanaonja Lo-debar. Kuna some bishops were watching, you are connecting us. I don't know from which country, lakini nataka nikwambie Lo-debar haitakuua, haikuui, inakuimarisha kidogo. Jamani, haleluya. Ni mahali pa kusahauliwa. Ungekutana na Yusufu angeelewa lugha naongea saizi. Angesema Greg, Pastor G, nyamaza, unatonesha madonda yangu. Waliozaliwa watoto 12, watu wanasahau ndugu yao. Hawajui wako wapi and they are happy. Nisikilize, wenda mmezaliwa wengi kama sisi. Sisi tumezaliwa wengi zaidi ya timu ya mpira, tuko 13. Lakini kuna wakati napita ni kama nahisi nimezaliwa mimi na mke wangu, yani mimi wa kwanza, yeye wa pili na watoto wangu. Naelewa nacho kisema. Ni kama epi wangu, cheupe wangu, ni kama ndio dada yangu mzazi. Wawili tu kwenye nyumba. Sasa mbona tumezaliwa kundi wengi? Basi kumbe wanalao waliozaliwa watatu, bora wapendane hao. Tumezaliwa kama timu ya mpira ya nini sasa duniani? Peke yako umetelekezwa. Yusufu kwenye nchi ya ugeni, mtoto wa watu kwa Potifa, anasema do I deserve all this, Lord? Do I deserve this, Lord? Mimi ni wakuwa mtumwa kwa Potifa, mimi wakuwa houseboy. Anyway, ndugu zake hakuna barua. Kwanza walimwambia na baba yao ameshakufa, kaliwaliwa na mnyama. Mzee yupo kwenye agonize, anaomboleza msiba usio, haoni kaburi lake. Msiba unauma sana huo. Msiba mtu anakufa kwenye maji, si kafa kwenye moto, si hauoni kaburi, mbaya sana. Bora kaburi unaenda unalishika, unasema hamna shida, tunakupalilia huko peponi, au unachoma moto shauri lako, lakini tumeliona. Msiba hauna kaburi. Mzee Yakobo analia, mahali pa kuachwa peke yako. Wewe una ndugu yako ana fedha mjini hapa, alafu ni kama huko umezaliwa peke yako. Usiogope. Ukiwa unapita Lo-debar, jichill, yani jichekeshe na Yesu wako, maana ujue unakaribia ikulu. Hamna ikulu bila Lo-debar. Jamani, haleluya. Haleluya kwa Bwana aliye hai. Ukiona Lo-debar imepamba moto, maandiko yanasema the weeping may endure for the night, but the joy comes in the morning. Haleluya. Huzuni na machozi na msiba unaweza kesha usiku, lakini kicheko na furaha kinakuja asubuhi. Haleluya. Banaitwa Lo-debar. Yusufu jela. Hai.
Kesi ya kusingiziwa, hamna hata kimemo, hamna brother we miss you so very much, hakuna hiyo ngoma. Yuko peke yake, wafungwa wasiozaliwa nao wanamwambia unaonekana huko una hatia, lakini hamna shida, siku moja Mungu atakukumbuka. Kijana wa watu, mkuu wa jela ndio anamjali, anampenda mtoto wa watu. Nisikilize, usilie, usiwachukie ndugu zako, usiwachukie marafiki zako, usiwachukie watu wa kanisa, hata kama mtasali nao na wanajua huna kazi, wanajua una shida, wanakupa mkono, wanakuambia jipe moyo, usiogope. Ndivyo walivyo wanadamu, lakini Mungu ashukuriwe, sio mtu kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema Yesu sio mtu kwa jina la Yesu aliye hai. Huyu Yesu asahaugi watoto wake. Jamani, haleluya, haleluya kwa Bwana aliye hai. Lord, najua Lord Eba, I'm not preaching to entertain, to motivate you. I know I can feel it. Maana ya kuachwa peke yako in the midst of the jungle. Peke yako. Hapa unasema nini? Yesu alipita Lo-debar peke yake. Daudi alitabiri mamiaka mingi kabla Masia hajakuja. Zaburi ya 22 mstari wa kwanza. Nipeleke pale kwa Biblia nikuoneshe. Ndio ilitokea kule tena baadaye. Ilitokea baadaye kwenye kitabu cha Mathayo 27, akabaki peke yake. Yesu Kristo analia Eloi, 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 lama sabaktan, Mungu, Mungu wangu. Sioni Petro hapa, sioni Maria Magdalena, sioni mama yake Salome, mama yao, sioni Salome, sioni Susana, sioni Joana, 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 Joan, Joana, sioni. Biblia inasema Yohana, ile Yoan, sio Yohana, ni mwanamke huyo. Haoni wakina Susana tena, wale wamama waliokuwa wanaenda nao, anawatendea miujiza, aliwaponya na pepo saba, hawako tena. Petro swaiba aliyesema, Baba, kama jela naenda sikuachi milele. Tuko na marafiki wana maneno matamu. Kuna wakati ukiwa Lo-debar peke yako unabaki. Na kuombea usipite peke yako kwa shida, pita na Yesu aliye hai. Nasema Yesu akubebe kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema Yesu akubebe kwa jina la Yesu aliye hai. Mwanamke uliyepo hapa, Yesu abebe maisha yako. Yesu abebe na ndoa yako. Yesu abebe masomo yako. Mwanamume uliyepo hapa, Yesu akubebe. Na wewe unatuangalia, neema ikubebe kwa jina la Yesu aliye hai. Mahali pakuwa peke yako. Mungu wangu, Eloi, Eloi. Daudi anaongea, ile ni maneno ya Yesu, si ya Daudi. Na yeye mwenyewe pia alisemaga kipindi ni kama yuko peke yake. Ndugu zake wamemwacha wote, watu wake wa karibu wamemwacha Daudi. Anasema, vipi Mungu, mbona unaniacha? Watu nao waniacha watu, sina wewe. Eloi, Eloi, mbona umeniacha? Kristo Yesu ndio maana ni kuhani mkuu wa baraka. Kuna maprofeti na maprofetesi wanatukimbiaga kwenye shida zetu, lakini Kristo Yesu hatukimbii, maana Biblia inasema Waebrania 4 tuna kuhani namna hii, alijaribiwa kama sisi, but he never sinned in the name of Jesus. Anaweza kutuokoa jamani, haleluya. Anaweza kusympathize with us kwa sababu anapita, alipitishwa kwa dhambi na mateso, hakuwahi fanya dhambi, anajua shida. Napenda ule mwimbo wa Tenzi ya Rohoni, anasema ajua shida zangu, sio zetu, sijui za kwako, aweza kunio hapana raha. Imba kidogo, sikia raha kwa moyo wako. Yupweke, yupweke. Rudia tena, Yesu anajua. Ndio maana umekuja kwa ibada, usiogope. Aweza kuni, usiseme kutu, sema mimi, jisemee singular. Ona rafiki kama Yesu. Wewe Yesu yu peke, yu peke. Mahali pa kuachwa peke yako, familia itakukimbia usipate shida. Itakaribia kukupigia makofi, maana Ikulu hawaingiagi kimya kimya. My God. Polini tunaendaga kimya, Ikulu ni kwa kelele na vingola. Ah, my God, my God. Am I prophesying to somebody here? Am I preaching to someone here. I'm here to declare and declare the goodness of God will follow you and overtake you in the name of Jesus Christ. Daudi anasema Eloi, na Yesu alisema ile maneno tena. Jamani, haleluya. Usijisikie vibaya, jisikie vizuri. Maana machungu yanapozidi, giza likinoga ndio asubuhi inakaribia kupasuka. Haleluya. Jamani, haleluya. Usipate shida na vile vinakuzunguka leo. Ikulu yako iko mbele yako. Ile neno itakuwa real and you believe it. Ataandaa meza mbele ya watesi. Nitakula maubwabwa na kwanza ubwabwa wa nini ikulu? Unakula vitu viko na maana. Ni nyama moja imeokwa, imechomwa, imebanikwa, utajua wewe. Imepikwa roast, ni nyama unasha. Hii ni ile ile, anambia tulia. Hii ni nyama. Nyama ya ng'ombe iko na bakuli 6 mbele yako. My God, my God. Leo tunaweza kula na bakuli 2. Kuna siku utakula utasema nachoka kunyosha mkono. My God. I'm waiting for that day. Oh. Hallelujah. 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 Hallelujah, kanisa la Bwana. Haleluya, watu wa magharibi huko mnaotutazama. Haleluya, watu wa Asia kwa jina la Yesu. Haleluya, watu wa Afrika na Tanzania. Haya ni majira yako ya kukumbukwa na Baba. Jamani, haleluya. Nasema kama unaamini pokea, kuelekea ikulu kwa jina la Yesu aliye hai. Ndoa inaweza kuwa Lo-debar. Biashara inaweza kuwa Lo-debar. Masomo yanaweza kuwa Lo-debar. Hata mtoto mchanga, ile ndio inaniuma. Nakasikia na kengine kama kanalia mbali. Vitoto nao vinapitaga Lo-debar. Mama yake ajui, anaanza tu bashiri. Atakuwa ni kwikwi, kwikwi ya nini? Kako Lo-debar, kanaumwa tumbo. Mama tu itakuwa nini? Kaache Lo-debar, ila kanaingia ikulu. Lo-debar haina sura. Uwe mtoto, mbabu, mbibi, Lo-debar. Si unasikia? Na kamejaa roho, kamesikia. Kameshaingia ikulu, kananyamaza, kanapepewa. Lo-debar. Hadi watoto hawataki Lo-debar. Unasikia neno nimeitaja, mtoto anagoma. Pasa badilisha hiyo, anza ongea vitu vya maana. Unasikia mtoto ukitaja Lo-debar anaanza. Jamani. Lo-debar tukutaki, tuachie maisha yetu kwa jina la Yesu. Nasema achilia maisha yetu kwa jina la Yesu. Achilia hatima zetu kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Lo-debar ni mahali ambako anakutana na mtu amekata tamaa. Usitukane huyo, muombe. Anasema umekumbuka mbwa mfu. Mtu anajiita mbwa, ogopa. Unajua walokole nao wana ustaarabu. Nishaga kuwa na maombi ya kijinga hayo zamani. Baba, mdudu wako niko hapa, siombi saizi vile. Baba, mimi ni kama mdudu, mimi sio mdudu, ni mtu wa Mungu. Unajireni unyenyekevu, ni ujinga tu wa kistaarabu. Baba, niseme nini? Mimi ni kama mdudu. Mimi jongoo mimi. Watu wana maneno ya kijinga. Baba, ni kama jongoo au sisimizi. Mimi ni Gregory. Nimetiwa mafuta na Kristo. Haleluya. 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 Mahali usikii kwenda mbele tena. Nakata tamaa. Panaitwa Lo-debar. Mjukuu wa rais. Taja mjukuu wa Nyerere, ndo huyu rais wa kwanza. Mama, unakumbuka mbwa aliyekufa? Hiyo ni maneno ya kusema is totally amepoteza matumaini. Na hii ni nyumba ya matumaini, Hope City. Natangaza usimamishwe tena na Bwana aliye hai. Usogee mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema songa mbele kwa jina la Yesu. Mahali pa kuvunjika moyo. Unasema kama mambo ndio hivi, nataka kupaki kwa ndoa yangu kimya kimya niende. Mahali pa usiondoke, unakaribia ikulu. Upo kwenye geti la ikulu. Unajua wengine wanakaa kwenye geti. Amesimamia geti hivi ajui. Yaani yuko kwenye mlango hivi, sema hujafunguliwa. Ukifunguliwa anaangukia ikulu. Yuko Lo-debar lakini yuko kwenye geti. Yaani Lo-debar imepeleka, yuko mwisho wa Lo-debar hapa. Kumbe kaegemea ikulu. Wengine wanakatia tamaa hapa. Mwambie jirani yako uko kwenye geti la ikulu. Na hamna kukata tamaa kwa jina la Yesu.
Mwambie songa mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni mahala anasema hakuna dhambi mbaya kuliko dhambi ya kukata tamaa. Unafanya Mungu muongo, unafanya Mungu hayupo. Unafanya Mungu hawezi chochote, unafanya Mungu hawezi kukusaidia. Narudia. Kwani kukata tamaa ni dhambi mbaya? Unafanya Mungu hayupo. Mbili, unafanya Mungu ni muongo. Na anasema kwa Hesabu 23:19, mimi si mtu hata nijutage, mimi sidanganyiki. Unafanya Mungu awe muongo. Unafanya Mungu kama upo huwezi kunisaidia. You cannot do this, you cannot do this. There are some things you can handle but you cannot do this. Unamwambia Mungu, unamweka kwenye box, ndio hii inauma kwa Mungu sana. Ni mara ngapi unaona Mungu hawezi? Mungu kuna matatizo, kuna magonjwa, ila hii ni kansa unajua. Kuna Wakristo wako hivyo, wanampimia Mungu bando. Wanasema naumwa malaria ile. Na nitapeleka kwa Pastor Moli pale na makamanda wake wakina Pastor Joe nini, Brother Joe atapiga pa, hii inaisha, na wazee wakana, hii inaisha, wanakemea hii. Hii ni kansa. Nimesikia iko level ya mwisho. Level ya mwisho ni nini? Yaani ni nini unaongea wewe? Kama kifo inaweza kuelewa jina la Yesu. Kansa ni nani una adabu? Kansa ni nani kwa jina la Yesu aliye hai? Hata kama umekuja na ugonjwa na umepewa ripoti, mimi sikutanii hapa. Nimeona waliokufa wakifufuka kwa jina la Yesu. Nimewaona, sio story. Nimeona vipofu wakiona kwa jina la Yesu. Nimeona viwete wakitembea. Hata hapo umekuja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni siku yako. Nasema pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Usikate tamaa, ni dhambi. Mnasema hii ni mtihani, nimerudia, ni sapu, hii ni mara ya mwisho. Naomba nisiende. Kutana na binti moja, sisi tunachunga kanisa la chuoni na mke wangu. Naongea na mama yake, ambia binti yangu sijamuona kanisani, Isa hajarudi. Mchungaji, tunapewa neema ya kujua washirika. Mzee Moli, wewe unajua tuko wote. Mzee Moli akisimama hapa anajua kuna watu hayupo. Angel simuoni. Jose Nesi leo si wapi? Anajua Mzee Moli. Wanasema tuko yani ibada. Anakuuliza ilikuwaje? Bwana alikuwepo, alitembea Bwana. Tulikuwepo yani, tulikuwepo wa kumwaga. Yeye akiwepo anajua kuna wanaye hawapo. Usikate tamaa kwa jina la Yesu. Usikate tamaa kwa jina la Yesu. Huyu kijana nakuhubiria hapa, kama mama yangu angekuwa anakata tamaa kirahisi, usingekuwa na mhubiri leo. Huyu kijana ameanza kuchora tatu yake ya kwanza akiwa darasa la 3. Mimi mnyama hizi, mimi mnyama mwanangu. Mimi mwana yani, ila Yesu kanibadilisha. Mimi mtoto wa town yani, kitaa yani. Mimi najua kukaba, mimi najua kupiga Chadema hivi, mimi najua vyote yani Tanzania bara na visiwani. Mimi nimekaa Vingunguti, wewe pata mitaa niliyokaa, Mwananyamala, Vingunguti, Sinza, nimekaa Mbagala. Wewe unanipimia bando mimi? Umeona mitaa hiyo? Yaani hiyo mitaa uchomoki, nimekaa Mabibo, Unyamwezini. Hiyo mitaa sio story, nimekaa nakupa story. So unachomoka hapa Dar es Salaam hapo. Hiyo yani kama umekuja Dar es Salaam hujapita hizo sehemu, hujajua dawa wewe. Huko ndio kuna vitu, kuna ushuhuda. Sasa nimekaa. Oh hallelujah. Huyo mtoto ambaye anasuka, mtoto amesimama mbele yako alikuwa anasuka. Naongea usikate tamaa. Naongea na wamama hapa, hata wengine wako mbali. Mama, never give up. Kizazi chako hatujazalia shetani, hatujazalia mbwa. Tumezalia Kristo Yesu aliye hai. Biblia inasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana aliye hai kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Elena anaambiwa tumeona mwanao akiwa klabu, anasema ni kweli, ila ni mtumishi wa Mungu. Mliona kopi yake. Mwenyewe nimezaa, yuko kwa tumbo hili miezi 9, ni pastori. Mwanamke alikuwa na imani yule. Shagumiana hivi papa, anaangusha kofia na tatu kichwa. Afu kama hajashtuka, mchungaji mambo gani hayo? Akasema huyu mwanamke ninja grade ya 7. Yaani maza hujashtuka bi mkubwa. Bi mkubwa amenimind hujanimind. Ambia na wewe mchungaji, ile hizo kitu nyoa. Kukata tamaa. Anasema nimefanya hili somo mara nyingi. Yule binti nampigia mama yake. Anasema amesema amefeli yeye darasa zima, na kuna vilaza kuya ni yeye alikuwa anawafundisha. Kuna vilaza alikuwa anawasaidia, vilaza wamempita. Kwa hiyo anasema harudi chuo tena. Kwa mwaka wa 3, this is the last semester. Anasema harudi tena chuo.
Nikamwambia hata kama sijakuzaa mimi ni baba yako, unanitania, unanijua kwenye magazeti. Nakwambia unakuja na nakutumia malaika, utajikuta huko chuoni. Huko na huko nasikia ananitumia message, baba nipo na nimeota kabisa, nimeota napita kutoa sadaka, ukanishika mkono ukaniombea, pepo zikatoka. Ikatokea vile vile ibada inayofuata, Mungu alikuwa mwingi, nikamuita pepo zikatoka. Nikamwambia una macho ya kuona ila umekuja kukata tamaa. Sema sijaribu tena mambo ya kuoa, ndoto ndoto mandoto ya kuoana, mapepo, wanaume wote mapepo. Uwe na adabu, baba yako ni mwanamume na Mungu ni mwanamume. Mungu Yesu mwenyewe ni mwanamume. Usituite wanaume wote mbwa. Naongea na mbinti aliyekata tamaa. Anasema sitaki kusikia mambo ya kuolewa. Toa mapepo, kuolewa ni nini? Kukata tamaa. Mume wako yupo, simalizie matangazo, ni baada ya kwanza. The best is yet to come. Ah, come on. Nataka nikwambie ikulu yako ipo na inakusubiri kwa jina la Yesu aliye hai. Nani atakalia siti yako ikulu? Ni Yesu ananiulizaga hilo swali. Ukikata tamaa hapa ikulu yako, nani atakaa kwenye kiti chako? Nani atapanda kwenye ndege yako? Nani atakaa siti yako? Naambia wewe Yesu, pepo ya kukata tamaa toka, niache kwa jina la Yesu. Sisi ni watu, kuna wakati tunasema Mungu, hivi dini niende, mbona watu kama wanielewi? Mbona michango hivi wananielewa? Kama wananielewa, mbona hawatoi? Mungu ananiambia komaa, usimtania wewe, songa mbele. Jamani, haleluya. Lo-debari, mahala pa kukata tamaa. Nilimgusa Elia asubuhi na kuonesha hadi watu wakubwa walishawahi kunyoshwa. Mwamba huyu nampenda, mimi napenda kumtolea mfano wake Elia. Mwanamume anatembea, anaita moto, anaita moto kama ananunua biskuti dukani. Anaambia bwana wewe unaitwa na mfalme, moto shuka, uwa hawa. Hiyo jamaa alikuwa na roho gani? Tunafanana lakini huyo alizidi. Moto njoo uwa hawa. Amepiga moto mara tatu, kaua vikosi vitatu vya mfalme. Unaitwa na mfalme, mnanijua, mnanisikia. Mungu kama ni mwanao wape dawa. Moto njoo uwa, anaua tu jamaa kama la. Huyo jamaa huyo sasa anaua manabii wa Baali 400. Mwanamume anachukua upanga kama kuku broiler, anatengeneza kuku kwa ajili ya Pasaka. 400 anaweka wenzake shingo wa 400 kwenye kijito. Alafu anasikia tu neno dogo kwa mwanamke mchawi mpagani kutoka mipaka ya Tiro na Sidoni, Yezebel. Anamwambia na mimi nitakunyoosha kama ulivyochinja. Huyu mwanamume huyu anaenda analala chini kwenye mletemu, anasema baba, mimi ni nani? Mimi nife tu bwana. Baada ya kupigwa biti, naye mwanamume anakata tamaa. Na kuonesha wewe, na kuonesha miamba ya imani. Yesu tu ndo hajawahi kukataga tamaa. Wengine humu wakituambia stori zao utachoka. Mungu awaambie waseme ukweli. Kuna wengine wanajitutumia, sijikazagi. Mimi nasemaga ukweli. Kiarabu tunasema alkulu alaka walkana almulwa. Mimi nimepita nilikuwa ustazi, nilikuwa naitwa Sheikh Sharifu. Sasa kanisa liko nyumbani, mtoto wa mchungaji. Wewe yule mwanamke kaokoka wewe. Angekuwa wanawake wa siku hizi hao, oh my gosh, angesha surrender. Wamama wa kizungu hao, oh my gosh, bas I surrender him to devil. Wamama wa sasa sio mimama ya zamani. Na hata hapa nawaona wamama wa moto wapo kwa jina la Yesu aliye hai. Nawaona hapa hawatakata tamaa vijua vizazi vyao. Nasema usimame na mwanao mpaka inatokea katika jina la Yesu aliye hai. Wapo hapa, Yesu yuko kwenye kazi. He's making and raising the giants in the name of Jesus. Wanawake anaweka kibwebwe, anamwambia we mbwa Lucifer, sijakuzalia. Sijakuzalia sasa. Anahamia Hope City. Wapo hapa kwa jina la Yesu. Nasema wapo wanawake wanahamia kwenye makanisa yao. Wapo wanaweka kambi. Jamani, haleluya. Ni dhambi mbaya kukata tamaa. Dhambi mbaya. Mbaya. Lo-debari, jamaa anasema umemfuata mbwa leo. Sisahau hilo andiko. Tuelekee hapo. Asante. Nyie mko vizuri. Akasujudu akasema, mtumishi wako umemwangalia mbwa mfu kama mimi. Huyu ni mtoto aliyekula la ikulu. Huyu ameonja matamu ya ikulu mema. Ikatokea vita, maskini kwanza kuzaliwa kilema. Yule nani naamini nesi wake alikuwa anamlea wakati wa vita purukushani, ndo babake anakufa na babu yake, akamwangusha chini. Si ni mtu akakanyaga mguu, akuzaliwa kilema Mephibosheth. Imetengenezwa hiyo movie.
Haujazaliwa maskini wewe, yani hautafia umaskini wewe. Wewe sio wa kufeli wewe. Wewe haushindwi na ndoa wewe. Wewe sio tasa, utazaa kwa neno la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe sio kapuku kwa jina la Yesu. Wewe sio kunyanyaswa na bosi yoyote hapa wala nje ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe sio wa kawaida. You are above ordinary in the name of Jesus. Jamani, haleluya. Hamna kitu kibaya kama kukata tamaa. Nasema wewe hautakufa hivyo single. Utakuwa na ndoa yako, mbona ya baraka? Na kuna watu watajifunza. Tupe madini, unaambia madini, jaa roho, unajua Lo-debar wewe. Mwambie wewe jaa roho. Tupe madini ya ndoa tamu kama hii. Unacheka kicheko cha sala kama amecheka hapa mtumishi wa Mungu, unacheka kicheko cha sala. Mnataka madini? Haya, kicheko cha sala kinaitwa. Maana ukikumbuka nyuma unatamani kulia. Unaambia unajua nimeachwa mara ngapi? Huu moyo wangu nikianza kuwataja hapa. Kwanza wa kanisani wako 43 walioniumiza moyo. Mtaani bado chuo kikuu walikuwa 9. Wale ni wale wa KKT walikuwa 4, wa Sabato walikuwa 7. Yaani una rundo la watu unasema unataka madini. Unataka madini, na kuombea Mungu akupe kicheko cha Sara katika jina la Yesu Kristo ali hai. Mungu akupe kicheko cha Ibrahimu katika jina la Yesu Kristo ali hai. Mungu akupe kicheko cha Maria katika jina la Yesu Kristo ali hai. Jamani, haleluya. Mahali pa kukata tamaa. Kata tamaa. Akina Yakobo walipita huko, muda hautoshi, ningekuonesha. Mama zetu wa imani wakina Sara walipita huko, ningekuonesha. Ningekuonesha makamanda wa imani wengi walifika sehemu. Sio dhambi kukutana na magumu, lakini ni dhambi na kosa kubwa kurudi nyuma kwa jina la Yesu. Napenda movie moja enzi za ujana wangu, niliwaambia hata jana wanangu tukiwa chuo kikuu kule, inaitwa No Retreat No Surrender. Hiyo ngoma yani hiyo inanijiaga itokagi kwenye kichwa. No retreat no surrender. Harudi mtu nyuma wala surrender hapa. Inaitwa Luta Continua, mbele kwa mbele. Mapambano hayajaisha. Nimekuja kukutia moyo kwa jina la Yesu. Kakangu Morris, ngoma inanoga kwa jina la Yesu. Nakwambia tuko ikulu na tunaingia ikulu kwa jina la Yesu. We are marching toward the palace in the name of Jesus Christ. We don't care who is Ziba on the way. We are marching toward the palace in the name of Jesus. Nakwambia macho yako weke ikulu, songa mbele kuelekea ikulu. Mwelekeo ni wa ikulu kwa jina la Yesu. Nasema mwelekeo wako wa ikulu kwa jina la Yesu. Nini maana ya Lo-debar? Nimalizie hapa, sikuweki tena. Lo-debar ni nini? Ni mahala, kwa tafsiri ya kwanza ya Kiebrania, Lo-debar ni mahala ambako hakuna chakula. Sasa achana na hiyo, sipendi sana hiyo, si unakula tu hapa kibongobongo utagongea kwa jirani. Naitaka hii. Ni hiyo sihubiri, nahubiri hii. Ni mahala ambako no communication, yani hauna audacity to stand and share anything before the people. Maana yake hauna shuhuda, no testimony. Mungu atakupa ushuhuda. Ule mwimbo wa ada utakuwa mwimbo wako wiki hii na mwaka huu wote kwa jina la Yesu. Testimony, haleluya. Nasema Mungu akupe shuhuda ya moto kwa jina la Yesu aliye hai. Maadui zako wasiokupenda, wanaokupenda watasikia masikio ya washe. Hauna ushuhuda. Kuna watu wakisimama, jamaa, namshukuru Mungu, nafanya kazi. Of course nalipwa sio haba, milioni 3.5 sio haba. Wewe unasema Mungu, kama usiyekuwa kama Daudi, kama sio uliyekuwa na mimi, Israeli naseme sasa. Tuseme nini juu ya haya? Yaani huna wewe una shuhuda, ila Mungu anatengeneza shuhuda kwa jina la Yesu. Anasimama mwingine, nimechoka sana. Yule mzungu mmoja wa ajabu alikuwa anatoa ushuhuda, baba yangu mmoja mzee Kameta Bishop anatoa shuhuda eti mzungu. Yaani wewe duniani kuna vitu, jaribu lako ni ushuhuda kwa mwingine. Yule mzungu anasema nateseka sana. Alikuwa missionary kaja Bongo, anakaa Kinondoni, anakula light, anateseka sana na watoto wangu, ni mapito mazito, tunapanda gari moja, Land Cruiser hiyo, yani tuna gari moja, napata shida maisha haya ni kama tuko jehanamu.
Sasa mimi si usinipe Land Cruiser yote, nikatie matairi tu ya mbele, bado ni ushuhuda. Jamani, jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Eti analia kabisa, kasimama madhabahuni. Ninapata mateso makubwa. Afrika gari moja, mtoto wangu watoto watatu, tuna banana humo joto kali na ina full AC Land Cruiser. Vipi na wewe? Hata ukipewa baskeli si una neno la shukrani. Mwenzako Land Cruiser ana majaribu mazito, analia kabisa madhabahuni. Naumia sana na mke wangu Jennifer, my sweetheart, tunapita mapito Tanzania. Eti wana mapito. Nipe Cruiser hiyo mwanangu, mbona humo ni nyimbo za Injili? Mbona mimi niko peponi? Nipe uone sasa katika jina la Yesu. Cruiser hiyo. Si unaona majaribu ya watu eh? Lo-debar ya mtu wengine ni shuhuda. Kuna mtu leo yuko Lo-debar sema akaunti yangu haina hela, yani sio nimefanya dhambi gani? Na milioni 17. We yako unadaiwa songesha. Yaani mwana unadaiwa songesha mwanangu. Yaani songesha. Unaogopa hata mtu akikutumia hela unasema ngoja nakupa namba ya wakala, humu anandai. Nasema mwambie jirani yako tunakaribia ikulu. Nasema tunakaribia ikulu kwa jina la Yesu. Nasema ikulu ndio fungu letu. Nasema palace is our portion in the name of Jesus Christ. We are never destined kwenye mediocre kind of life. No, in the name of Jesus. Sisi ni watu wa ikulu. Wapende wasipende, we are destined huko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sina maana uende kwa Mama Samia, yani kwenye maisha ya ndoto yako ndio nazungumza ikulu. Haleluya. Jamani, haleluya. Ni mahali hauna shuhuda. Naongea na mtu unasema baba nimeolewa sina mtoto. Mungu anakupa shuhuda. Ndio maana Yesu kitabu cha Isaya 53 mstari wa 7 inasema walifanywa vurugu lakini alinyamaza kimya. Alikuwa anatuwakilisha watu tulioko Lo-debar. Alikuwa anaweza kujibu mwamba lakini anasema sina shuhuda, nipigeni makofi, temeni mate, nivueni nguo, sina shuhuda. Lakini mtashuhudia wenyewe baada ya siku ya tatu. Mbona na majiwe yenu yataondoka? Mungu ataleta tetemeko. Nitatoka, nitawatokea watu wangu. Nitatoka na alama za misumari. Leo sina shuhuda. Lord Abdeba, no testimony, no glory. It's all about shame kind of. Lakini nimekuja kukutia moyo kwa jina la Yesu. Mungu anaandaa ushuhuda wako. Watasikia, watasema huyo ndio Mungu wako, ndio Mungu. Watasema Yesu wako ndio Yesu wa kuabudiwa. Watasema huyo kanisa twende tupeleke tukasali kwa jina la Yesu. Mchungaji wako mchungaji wangu kwa jina la Yesu ali hai. Nataka nikuombee Mungu abadilishe waliokuvalisha vazi la gunia, Mungu akubadilishe kwa jina la Yesu. Wakuone umevaa vazi la sifa kwa jina la Yesu. Wakuone umevaa vazi la utukufu kwa jina la Yesu ali hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee vitu vichache kabla sijamalizia, niguse kidogo kabla sijamaliza hapa. Sijamaliza Lo-debar. Niongee Lo-debar. Lo-debar ina vitu vyake. Unaandika hiyo sentence, nitaje kidogo hapo, sio pointi sana, lakini nikuandae tu kwa jina la Yesu. Lo-debar ina vitu vyake na mambo yake. Lo-debar ina vitu vyake na mambo yake. Kwa mfano, Lo-debar ina nyimbo zake. Lo-debar mwanangu kaya, kuna nyimbo zake. Hapa ndio utaweka zile za Rose Muhando. Kuna nyimbo saizi unaona haina maana eh? Ni bebe, nyimbo gani Rose aliimba hakuwa alone? Ukiwa Lo-debar utaitafuta hiyo. Utasema hiyo ndio my favorite song. Yaani utakuwa unaweka repeat mpaka unalala unaamka huko hiyo. Ni bebe na unajaa roho kabisa. Ni bebe, ni bebe, ni bebe. Wewe unajaa roho. Lo-debar ina vitu vyake. Ina nyimbo zake, Mzee Joe ina nyimbo zake. Lo-debar ina marafiki zake. Kuna watu watakutenga, watajichuja tu automatically. Wale wa sampuli yako wa zamani watakuwa wanakupa hai. Hai, nimekucheki mara moja one time. Upo. Ukitaka story, samahani niko busy nitakucheki baadaye, akucheki tena. Akucheki tena. Ndio wanavyotufanyaga, mimi najua. Na waona tu, ila tunakaribia ikulu tutasemeana kwa heshima. Hamna shida. Mungu aliyowabariki nyie mkolewe ikulu na sisi tunaenda kwa jina la Yesu. Nyie mmeingia na sisi tutaingia. Viti mlivyokalia kuna watu walikuwa wamekaa wakaondoka.
Oh my God. Hiyo neno ukijua unakuwa na adabu duniani. Acha niseme ina nyimbo zake. Kuna nyimbo yule jamaa yangu wa Mbeya, si yule. Hebu sema hiyo hiyo. Praise wanangu kwaya, imbeni, imbeni. Mtaimba, msiogope. Baba akatuleta tuko Lo-debar hatujaimba. Mtaimba. Pastor Joe will take care of that. Msiogope. Imba sasa ule mwimbo unasemaje? Ongeza sauti mwanangu wewe sana. Alafu wewe usifana hiyo mwimbo usikalili sana, sio nyimbo yako wewe. Na imba.
Uko wapi e Mungu wangu?
Acha tutaki sana tuzoee. Haya. Ni nyimbo za Lo-debar. Usicheke hizo nyimbo. Mbona utazitafuta tu? Mtumishi wa Mungu, watu wa media wale mnaweza kunisaidia. Kwanza siku hizi nani akusaidia? Utaingia Google, YouTube utaitafuta tu. Hata kama ni audio nitumie utaitafuta. Utaitafuta hiyo nyimbo ya kakaangu na babangu wa kiroho sana Mzee Abiudi. Siku ya mateso yako nani hata kufariji? Hiyo nyimbo unaiweka chumbani afu unaisikilizaga nasikia kunena. We, kuna nyimbo ukipiga sineni ila ikipiga hiyo nanena. Siku ya mateso yako nani hatakusaidia? Wengine wanao watu wakiumwa wanakimbizwa Marekani. Sisi tu hapa Tanzania maana nyamara hatuwezi. Siku ya mateso yako ikipigwa hiyo nasikia kumwambia Yesu, kiniacha wewe na kuwa mgeni wa nani? Usiniache. Lo-debar ina vitu vyake. Lo-debar ina sampuli ya kutembea. Usijisikie vibaya. Wewe hujapita Lo-debar. Tuliopita kuna namna tunatembea. Sio kama ni unyenyekevu sana, ila utafanyaje? Una namna. Kuna namna tu unatembea. Kuna namna utaambiwa weka mikono mbele, utaweka. Uambiwi. Ina pozi zake Lo-debar. Huwezi kujisikia kujitutumua. Wala sio kwamba eti una mazingira yanakwambia ukiwa Lo-debar. Utaingia Lo-debar uko hivi. Nani kaniita hapa? Eti nani kasema? Mnasemaje? Lo-debar unaingia hivi. Lo-debar hujaambiwa piga magoti, mkuu. Mkuu nipo, umeniita. Ndio Lo-debar. Sisikii kuendelea kuhubiri, nasikia kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa mtu hapa. Nasikia kuna kitu Mungu anafanya kwa mtu. Haya sio maisha yetu. Sisi sio watumwa. Yesu alilipa gharama ya kunyanyaswa. Tusikae Lo-debar milele. Nakwambia leo Lo-debar ni mahala pa muda. Sisahau pointi zote nasema, weka pale NB, angalizo, no BN. Zingatia, hakuna Lo-debar inayokaa milele. No, no Lo-debar lasts forever. Hakuna Lo-debar. Usinicheke. Usimcheke mtoto wa watu leo hajaolewa. Usimcheke anatembea kwa mguu. Usimcheke ana hela amekuomba una buku ya karibu. Usinitukane brother. Mungu hajaniumbia nikae Lo-debar milele. Usinitolee unabii tulijua anaumwa amemwacha Mungu. Kuumwa sio kumwacha, kuachwa na Mungu. Wewe sio kuachwa na Mungu wewe. Lo-debar hiyo iko kwa muda mchache. Ana vita kwenye ndoa, yeye sio ana dhambi kuliko wewe. Mwenzako yuko Lo-debar. Dada uliyepo hapa na unayetuangalia inapita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwenzako yuko Lo-debar, sio mjinga wewe, sio mjinga aliyepata sapu ukiwa chuo kikuu. Ni Lo-debar tu Mungu anamfundisha kunyenyekea. Kuna mtu Mungu ananiambia anamponya hapa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anakuinua kwa jina la Yesu aliye hai. Usichukie ndugu zako. Yusufu akalia akiwa Mungu amemuinua, amempeleka ikulu. Akawajua ndio wao, mbona wameshanisahau? Nikisema ni waue sinaweza, hawa nawatia jela. Ai, Yusufu akaenda kwenye chumba chake akalia kwa sauti, akatoa hasira hadi kwa Farao kukashtuka. Kwa nini analia Yusufu? Akasema nimechagua kuwasamehe Lo-debar. Panauma, panauma. Mlinitupa nye. Hii si damu yenu, nilikuwa nawaambia naota mambo ya ikulu. Si mngenilinda kwa maombi? Nimewafanya nini brother? Angalia mmekuja kama maskini, kama mbwa, mnataka chakula. Chakula chote cha Misri changu hiki ni chenu. Nasikia nikutie moyo. Kuna watu wako wa karibu wamekuacha. Sisikii kuendelea, na maanisha si kwani Roho Mtakatifu kuna kitu anataka kufanya. Lo-debar ni mahala pa utamu. Ningekuendelea huko sana, ningeendelea huko sana. Lakini nasikia tu kuomba, sijui kwa nini. Nasikia tu kuomba na mtu hapa. Nasikia kuomba Mungu akushike tena, inauma sana.
Inauma mmezaliwa wengi, alafu ni kama uko peke yako. Inauma watu uliowasaidia wengi wamekugeukia. Wewe ukiwa na shida wanafurahi. Wanafurahi. Na kufika kwa baba mmoja nilikuwa nampenda na bado nampenda na mheshimu. Tukawa tunaongea kitu cha rafiki yake kipenzi, na najua na rafiki yake kipenzi. Akasema umesikia rafiki yangu bwana mtoto wake amepata shida. Akasema nimefurahi sana. Yeye tu ndo mambo yake yawe matamu. Yeye azae watoto wana akili, azae watoto wanaoa wanaolewa, azae watoto wana kazi. Yeye ndo mambo yake yawe matamu. Nimefurahi sana mtoto mmoja anampa msiba, amlize. Nikasema mbona nifikiri ndo rafiki yake? Niko kwenye chumba na yeye. Yesu ananiambia mwanangu, hujaiona dunia, hujaona, hujui dunia Gregory. Hujui dunia wewe mdogo wake Morris, hujui dunia, hujaiona. Nataka tukaombe na mtu mmoja. Na nasikia ni majira yako. Cha kwanza nasikia hii neno. Kuna mambo ya kufanya kama 9 hapa, mambo ya kufanya ukiwa unatoka Lo-debar kwenda Ikulu. Yako 9 siwezi kuwafundisha, Mungu ananikataza yote. Ananiambia this is my time, I want to pray, I want to intercede. Jambo moja tu nikwambie, let it go. Forgive, let it go. Forgive, let it go. Nikikwambia hii naelewa, mimi nishabambikiwa mpaka kesi ya kubaka. Aliyenibambikia kesi akaumwa karibia na kufa. Alafu naitwa naambiwa nenda kamuombee. Naambia dad, you know it. I'm a human being, sina moyo wa chuma. I can feel the pain. Sikuwahi kumfanya dhambi huyu mama, namuombea all the days of my life. Mbona amenilipa mabaya? Yesu anamwambia you forgive her. It is me, you forgive her. Nimemuombea mpaka anaamka. Alikuwa kitandani kalala. Nikaingia kwenye kitanda chake nikapiga magoti kama dakika 20 nalia na Yesu. Naambia Yesu, kwa nini unanifanyia hivi? Yule mama kama anakufa ananiambia Pastor, niombe. Nasikia kabisa anakufa, harufu ya mauti. Unajua anayekufa ana smell, ana taste yake. Yesu ananiambia you have to stop. It is not the time for her to go. Repent. Wewe omba msamaha kwa ajili yake. Nikamshika yule mwanamke kama anashika mifupa. Ameumwa siku 3 kama anakufa. Yesu ananiambia omba Gregory, achilia, let her go. Hii ni kwa faida yako, ikulu iko mbele yako Gregory. Mwachilie kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya hatma, kwa ajili ya kizazi. Kanisa, simama kwa miguu yako. Oh my God, my God, my God, my God, my God. My God, my God, my God, my God, my God, my God. My God, my God, my God, my God. Yesu, umetuacha duniani, kuna shida Baba. Duniani kuna watu wanatuumiza alafu wanatuomba msaada.